Great sacrifice for you to be at this particular juncture and this particular opportunity to be in the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Nimepata kibali kwa misururu kadha wa kadha katika wiki ambazo zimepita, na nashukuru sana kwa sababu sio kawaida. Najua ya kwamba ni Mungu anayeweza kunitunukia na ile nafasi kupitia kwa baba askofu na mama wetu, na pesa ni asanti baba kwa sababu ya nafasi hii. Wachungaji weza, asante sana mchungaji wa Bogo, Evangelist Johanna, God bless you so much. Our leaders, our praise and worship team, God bless you. You are doing amazing and you are doing a great job. When I was coming, your voice is well clear. Na naona ya kwamba there is somewhere God is taking this church in the name of Jesus. Let's appreciate our praise and worship team for that opportunity, for that sacrifice in the name of Jesus. So God bless you all as we go direct to the Word of God. Our visitors, wherever you are, and those who are watching us from abroad, I want to welcome you to this first service. Here is Living Water Ebenezer Fellowship, Nakuru Town, Pondamali, and I want to tell you much welcome and feel at home in Jesus' name. Siku ya Jumapili nilikuwa nazungumza and I was ministering in the early in the morning, and I was ministering about unity. And when the Holy Spirit blessed me, I said and I read in the book of Psalms ya kwamba where there is unity, that's where God dwells and commands his blessing. Bwana Yesu asifiwe. And we saw in the beginning God is the author of the true unity. Mungu ndiye mwanzilishi na Mungu ndiye anayethibitisha umoja wa kweli. Because sometimes we as a people, as a Christian, as we live in this world, we try to unite ourselves, but if I and Pastor Wabogo will unite, sometimes our likes and our dislike will not line as itaendanisha. But when God interact and intervene to our unity, and when God come in and make us to fellowship, to have a true fellowship, as what the apostles and the prophets and the disciples were doing, there was something that was pleasing and there was something that was moving on, that every person who saw that fellowship, he likes and he said that I want to minister with God of so and so. Bwana Yesu asifiwe. And today I want us to look very few points about what the sources of unity. Sources ni chemichemi. Sources ni mahali ambapo umoja unapatikana. Je, ndio umoja? Tulisoma kuhusu umoja, tukaona baadhi ya manufaa, tukaona baadhi ya the benefit of unity. And now I want us to see what are these sources where people of God, where the churches of God can deliver this unity, because I have started telling you one thing. Unless God start a unity, he is a man. If I start a unity, if I start a fellowship, unless God intervene, that unity, possibility of falling down is very high. Why? Because what you love is not what I love. What you like is not what I like. Kile ambacho kinakupendeza sio kile ambacho kinakupendeza. Na ndiposa unakuta katika ndoa, wakati wanandoa wanapoingia katika ndoa, unakuta ya kwamba kabla wale watu waingiane ni lazima wajumuishe Mungu. Na wakati ambapo tunasema kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa, wakati ambapo watu wamemwanzisha Mungu katika ndoa yao, because now they have united, they have welcomed God in their union, in their marriage, unaona ya kwamba ile ndoa inatamanika na watu wa pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wale watu wengine wamepatikana pale nje, ambapo wamepatikana na wanakosa kumuhusisha Mungu katika ndoa yao, unakuta ya kwamba kila wakati ni vurugu, kila wakati ni kufarakana. Watoto ambao watazaliwa mahala pale, because there is not that unity, because they never recognize God as their author of their marriage, of their wedding, of their union. Unakuta ya kwamba kabla wale watoto Ni lazima wafanyiwe kazi, kazi ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuifanya isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tuangalie siku ya leo, ni nini hicho nitakachoweza kuendea, ni nini hicho ambacho nitakachoingia nacho, na ili ya kwamba nikaweze kujumuika na wale watakatifu. Kumbuka pale mbinguni malaika, makerubi, maserafi, wazee 24 na viumbe vinne vilivyo uhai wamekaa wamengojea ushirika thabiti ambao Yesu mwenyewe alikuja na akafanyia kazi, na ili siku moja wale wakiwa pale mbinguni tutajumuika pamoja na wao, na ili ya kwamba tuseme ya kwamba hosana, hosana ni Mungu Baba aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutaingia pale kama ninajiongoza mwenyewe. Hatutaingia pale kama sitakubali kuingia katika ushirika wa Bwana. Na ushirika wa Bwana sio wakati ambapo ninahitajika kanisani ninakosekana. Ushirika wa Bwana sio wakati ambapo kama wewe ni mwana praise and worship, wakati ambapo unahitajikana unakosekana. Ushirika wa Bwana sio wakati ambapo tumesema tuko na open air, sio wakati ambapo tunaenda unakuta wa kwamba wale watu walianzia day one ndio ambao wanapatikana siku ya leo. Je, wewe uko wapi? Wakati tunasema tunaenda pale kama kanisa, wewe kumbuka ya kwamba ni mzaliwa wa hii kanisa. Ukikosekana mahala pale, jua ya kwamba you have been starting to eliminate yourself out of the fellowship. Why? Because this fellowship, we are supposed to do one thing with one tongue, with one mind, and with one vision. Why? Because we are united. We are fellowship. I like the name of our church. It is Living Water Ebenezer Fellowship. Maji ya uhai ambayo yanadumu na ushirika mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo ninaingia katika madhabahu haya, ninajua ya kwamba sio katika madhabahu peke yake, lakini niko ndani ya ushirika, ushirika ambao ni Mungu mwenyewe aliyeanzisha kupitia kwa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuke. Amina. Basi nataka tuangalie some of the principles na some of the elements ambazo ni lazima tukuwe nazo na ni lazima tukubali kama tunataka umoja. Hii sio by choice, it is a must ya kwamba kama unataka kudumu katika ushirika, you must have this element in you. Number one, in the book of Ephesians chapter number 3, chapter number 4, verse number 3. Waefeso 4, Waefeso 4, Waefeso 4, mstari Waefeso 4, Waefeso 4 mstari wake wa 3. Ephesians chapter number 4. Ephesians chapter number 4. Kama umefika pale sema amina. Amen. Nasikia sisi wote tumefika. Biblia ya Mungu inasema hivi: na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho, umoja wa roho katika kifungo cha imani, kukusanyisha umoja katika kifungo cha amani. My point is, we must have unity in the spirit. As the Bible says, wale ambao wamezaliwa na roho, matendo yao ni ya roho. What does that mean? Ya kwamba Yesu anatamani zile roho ambazo zinatembea pamoja. Na ni nini ambacho kitatufanya tukaweze kutembea katika umoja wa roho? Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho tunahitaji katika ushirika thabiti ni lazima tutembee na unity of the spirit. We must have the unity in our spirit, kwa sababu Sisi ni gharama ambayo imetolewa na ili ya kwamba tuzaliwe ndani ya Roho, na ndiposa tunasema ya kwamba in our doctrine, katika mafunzo yetu tunaamini ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye atatufanya tuungane pamoja, ndiye ambaye atatufanya tushirikiane pamoja, ndiye ambaye atatufanya unity of the Spirit, because when you have unity in the Spirit, when you have unity not with the flesh, when you have the unity in the Spirit, every unit, every fellowship shall be established by God. Bwana Yesu asifiwe. That is the unity of spirit. Another thing, in the book of 1 Corinthians chapter number 12 verse number 13. Wakorintho wa kwanza 12:13.
Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Sikia, wakati Yesu ambaye aliweza kubatizwa na Yohana Mbatizaji pale katika ile mto, maandiko ya Mungu inasema ya kwamba wakati ambapo Yesu alimaliza kubatizwa, Roho wa Mungu akakuja juu yake. Ni kwa sababu gani? The word baptism, it is very important in our unity. Wakati ambapo tumetembea, 10 wetu wameweza kubatizwa na watatu hawajaweza kubatizwa, unakuta ya kwamba yale njia ambayo tunatembea hatutapatana kwa sababu tumebatizwa na ukweli mmoja na imani moja kwa kabila moja ambayo ni kabila ya Yesu Kristo ambaye ndiye mzaliwa wetu wa kwanza. Na kwa hivyo kama Yesu ndiye mwanzilishi wa umoja, kama Yesu ndiye mwanzilishi wa ushirika, hivyo basi tunafaa kutembea na ile ratiba. Ni lazima wapendwa tubatizwe na mambo mawili. Jambo la kwanza, ni lazima tubatizwe kwa maji mengi ambayo inathibitisha ya kwamba umekufa na umefufuka ukiwa ndani ya Kristo, kwa sababu wakati ambapo unabatizwa inaonyesha ya kwamba umekubali kukufa na umekubali kuacha ya kale na umekubali kufanyika upya. Na wakati ambapo unatoka katika yale maji, haubaki kuwa John yule wa kawaida, haubaki kuwa yule wa kawaida, kwa sababu ushaingia katika maji na sasa ukale umeisha, ukale utauacha katika maji. Na ndiposa sisi tunaamini hakuna maji ya kumwagiliwa, ni lazima upelekwe kwa mto, ni lazima upelekwe kwa mto. Na wakati ambapo unawekwa mahala pale, unathibitisha ya kwamba umekubali kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. You know, it is good to know why do we baptize? Kwa nini unabatizwa? Sababu kubwa ya kubatizwa ni kuleta ushirika, ni kuleta ushirika. Kwa sababu wakati ambapo umeleta ushirika, wakati ambapo umebatizwa, ni lazima ufanyike kiumbe kipya. Na ndiposa unaona hauwezi batizwa peke yako. Hakuna siku utawahi pangiwa baptism service only you. Kwa sababu gani? Unakuta ya kwamba ni lazima watu wakuwe wengi, ni lazima mfanyike watu wengi, na ili ya kwamba mnapopeleka pale mkutane na ushirika mtakatifu, mpate ujazo mpya, mpate majina mapya, ya kale yaishie pale, na uweze kupata jina jingine jipya. Wakati ambapo tulikuwa katika ile kanisa la dini, hapo ndipo ulikuwa unapewa jina la ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ya kwamba labda ulikuwa tu unakaa na jina moja. Labda kama mimi, labda ningekuwa nimekaa tu kama Macharia. Mtoto wako anaitwa nani? Macharia. Na utakaa mpaka ile siku ambayo utachukuliwa, upelekwe katika padri, upelekwe katika father ama ambaye anaweza kubatiza. Wakati ambapo atakumwagilia yale, yule ambaye amekusimamia anaulizwa aje. Na wakati ambapo mimi nilikuwa nabatizwa katika ile, lakini nilibatizwa kwa hii miji, tulikuwa tunaulizwa aje?
Unataka huyu mtoto aitwe aje? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile jina ni lazima utoke na jina ya ubatizo. Ni lazima utoke katika ushirika wa kale uingie katika ushirika mpya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wakati ambapo tunakaa na katika ushirika, ni lazima tukue watu ambao wamebatizwa. Tubatizwe na maji mengi na tuweze pia kukubali kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu, it is a promise. It is a promise to the believers ya kwamba wakati ambapo watu wangu watanililia, wakati ambapo watakaa katika ile chumba, nitaachilia nguvu zangu. Na Biblia Mungu inasema ya kwamba wakati wanafunzi walipokuwa wamekaa, upepo ukakuja kama thibitisho ya miujiza na nguvu za Bwana ambazo hakuna yeyote aliweza kujistahili, hakuna ambaye aliweza kujisimamia, kwa sababu ile nguvu ilikuwa na nguvu kali sana. Wakati ambapo umebatizwa na maji mengi, upatana na ujazo wa Roho Mtakatifu, unatembea katika ushindi na umoja katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, watu ambao, jambo ambalo tunafaa, the sources of unity. Kitu ya kwanza tumesema ni kupitia Roho Mtakatifu na ubatizo. Jambo la pili, that is the source. Number two, tunapokea kutoka kwa the high priest, kuhani mkuu. Kumbuka, katika kila unity ni lazima kuwe na ambaye ndiye ambaye ako na maono. Katika kila chama ni lazima kuwe na chairman ambaye ndiye huwa anaelekeza watu katika yale wanafikiria kufikia. Sasa ndani ya kanisa yetu hatutaenda mbali, ambaye ni baba wetu Mungu akamtokea siku moja, miaka ambayo imesonga sana, na akampea maono ya kanisa ambalo tunahudumu siku ya leo. Isingalikuwa mtumishi wa Bwana alizaliwa, madhabahu haya hayangepatikana siku ya leo. Hatungejumuika vile ambavyo tumejumuika, lakini kwa sababu Mungu aliinua kuhani mkuu ambaye ndiye baba wetu, ambaye akampea maono. Kwa hivyo tukisoma katika maandiko katika kitabu cha Yohana 17:21, tusikie vile ambavyo inasema. John 17:21. John 17:21.
Yohana 17:21.
Hey.
Wote wawe na umoja
Wote wawe na umoja
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
kama wewe Baba ulivyokuwa ulivyo ndani yangu nami ndani yako,
nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu,
nao wawe ndani yake,
ili ulimwengu upate kusaidika ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
ili kwamba ulimwengu uweze kujua ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Umeshika hiyo maandiko. Tumeambiwa ya kwamba imani iwe ndani yangu kama vile nilivyo ndani yako. Baba wetu ako na imani, ako na umoja, ako na ushirika na Mungu. Na ndiposa hapa mtume ananena, anaomba Mungu ya kwamba imani na ushirika uwe ndani yangu kama nilivyo ndani yako, ili wale wawe ndani yangu kama nilivyo ndani yako. Umeshika hiyo? Baba ako ndani ya baba yake ambaye ni Mungu Baba. Nasi tunafaa kuwa ndani ya Baba, tumshikilie katika maono, tumshikilie kile ambacho anapenda, na ili ya kwamba sisi tuwe ndani yake kama vile alivyo ndani ya baba yake. Mwanyita hao. Kwa hivyo wakati ambapo baba amesema twende katika open air na nimekataa kwenda, automatically nimejitoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo kila siku akisimama hapa anasema ya kwamba maombi ya Friday inaendelea, wewe unasema ya kwamba maombi ya Friday ni ya Mama Jimmy, ni ya mchungaji wa Bogo, ni ya wa viongozi. La, kama baba yetu ni huyu, ni lazima tukae ndani yake kama vile alivyo ndani ya baba yake. Hello. Sources of unity. It is the from high priest. Kuhani mkuu amebeba Maono ya ushirika. Kuhani mkuu kuna yale Mungu amemwelekeza kuhusu ushirika. Kuhani mkuu kuna maneno ambayo anaweza nena ushirika usimame thabiti. Kuhani mkuu kuna yale mambo anayonena wakati ambapo anaona ya kwamba ushirika unaendelea tupate baraka. Kuhani mkuu kuna yale ambayo anaweza waza hata kama hajayanena yaweze kukufikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye, Biblia inasema ya kwamba wasaidie wakuwe na imani kama iliyo ndani yangu, kama vile ambavyo ninakuamini, nao wanishike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tushike baba yetu mkono kama tunataka ushirika wa Living Water Ebenezer Fellowship. Wageni ambao wanafika ni lazima tuwaonyeshe ya kwamba ndani ya nyumba yetu kuna baba ambaye tunamheshimu, kuna baba ambaye tunampenda zaidi, kuna baba ambaye tunamuombea usiku na mchana, na ili ya kwamba wakati tunamuombea maisha yetu yasibaki vile, ili ya kwamba wakati wanaongea na baba ambaye ni baba wa mbinguni, wakati ambapo anamwambia ya kwamba tazama ushirika wangu bado unakungojea, naye Mungu anakubali kututembelea. Bwana Yesu asifiwe. Tusomewe katika kumalizia na malizia katika kitabu cha Waefeso 2:13 Efeso 2:13 hadi 16.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Yes.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi zote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Breaking the barriers. Wakati ambapo tunataka kuwa na umoja, we must break barriers. Barriers ni yale mambo yanatuzuia, kwa sababu Biblia Mungu inasema ya kwamba wakati ambapo hatukuwa tunamjua Mungu tulitenda kama dunia, na kwa hivyo kuna mambo ambayo tulikuwa tunatenda, kuna mambo ambayo tulikuwa tunakimbilia. Lakini kumbuka sasa, Biblia Mungu inasema ya kwamba aliwapatanisha wawili wakakuwa kitu moja. Kwa hivyo wakati tuko katika ushirika ni lazima tukue kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Geuza mwenzako mwambie sasa sikia. Mwambie sasa sikia vizuri. Ni lazima tukue kitu kimoja. Mwambie ni lazima tukae pamoja. Wacha masengenyo, wacha wivu, wacha mambo mengi, wacha ufitina. Ni lazima tukue kitu moja, kwa sababu tulikuwa kitu mbili, tulikuwa watu wa aina tofauti, lakini tukashikanishwa. Mungu akatuondolea zile vitu ambazo zinatuzuia, akakubalia tuitwe wana wa Mungu kwa sababu ya wokovu wa Kristo. Bwana Yesu atukuke. Lazima tukubali tuwe kitu kimoja. Wache kukaa na mambo yako, niache kukaa na mambo yangu, tukutane tukiwa na lengo moja, kama vile tumesoma ya kwamba Mungu alituondolea kile ambacho kilituzuia, kile ambacho kilikuwa ni baria, akatuondolea baria, na ili tukaweze kuwa na umoja katika jina la Yesu. Wapendwa, jambo moja nikimalizia, wacha tukae na umoja, wacha tukae na ushirika thabiti, wacha tukae na mambo ambayo yatatuwezesha Mungu acommand baraka zake. Wacha tukue ya kwamba wakati ambapo mchungaji fulani anapoendelea, anapoombesha, hauwezi patikana kanisani, wewe hauna ushirika. Wacha tuseme ukweli ya kwamba kama tunataka ushirika mmoja, ni lazima tutoe kiburi, ni lazima tutoe masengenyo, ni lazima tutoe mambo ambayo inaweka the barriers, ambayo inaweka vizingiti, ambayo inafanya mambo yasiende vile Mungu anavyohitaji. Ni lazima tukae na umoja katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Atukuke Yesu.
Nikimalizia, nataka kusoma kwa haraka sana. Number 3 zinaitwa the theological foundation. The theological foundation ni vitu ambazo hakuna mwanadamu atawahi weza kubadilisha, na ni saba peke yake, na kama uko na ya nane unaweza tutoa makosa. Zinakuanga saba peke yake. Jambo la kwanza ni the body, the assembly, the church assembly. Hakuna kitu kingine kitafanyika, hakuna msingi ingine itawekwa isipokuwa ile kanisa ambayo Mungu alianzisha kupitia kwa Yesu Kristo, akajenga kanisa, na kanisa ni moyo wangu na kanisa ni moyo wako. Tumeunganika na ili ya kwamba tukawe na assembly na ili ya kwamba tuwe na ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni the spirit. There are so many types of spirit, but it is only one spirit that we recognize. Bwana Yesu asifiwe. The only spirit that we recognize, it is the spirit from God himself, and that is the Holy Spirit. Kwa hivyo maroho mengine sisi hatuyatambui, maroho mengine sisi hatuyajui. Kama tutakaa katika ushirika, tutazamie roho mmoja ambaye ni wa Roho Mtakatifu, ambaye ndiye anayetulinda, ambaye ndiye anatuongoza katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu ni the hope, matumaini. Hakuna mtu ambaye mwingine tunayetumainia, ni Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, na ili ya kwamba tukawe na matumaini ndani yake. Hata tumekuja hapa, kila mtu ameingia katika ile lango akiwa na tumaini moja, ya kwamba nibarikiwe siku ya leo, ya kwamba niondolewe magonjwa, ya kwamba ile tumaini ambayo umekuja naye, umeingia hapa ni kwa sababu hapa ndipo ushirika thabiti, ndipo ushirika ambao Mungu mwenyewe aliyeanzisha katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ni the Lord. It is our Lord. That is Jesus Christ. Hakuna Yesu mwingine. Hawa wengine wote ni bandika. Hawa wengine wote wanakufa. Hawa wengine wote hawafufuki. Kuna Yesu wa Togereni. Yesu wa Togereni, hakuna kile ambacho anaweza kufanya. Watu wameinua Yesu wao, watu wameinua mambo mengi, lakini sisi tunatambua Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye alikufa msalabani akatolewa kwa sababu yangu na wewe, tupate ushirika mzima. Bwana Yesu asifiwe. Imani, our faith. Jambo la tano, our faith. We have no other faith. We have no other faith. Imani yetu na imani ambayo tunatamania, matumaini yetu na imani, the faith that we have, it is the faith that started with our Lord Jesus. It is the faith that was carried by Jesus Christ. He had faith because he said, faith breaks every barrier. Bwana Yesu asifiwe. Imani, imani, imani. Kwa imani walirudishiwa watoto wao wakiwa hai. It is the faith. Jesus was not having a lot of things, but he had faith. Ya kwamba nimeingia kwa kina Lazaro, watu wameningoja, lakini nimeenda na imani ya kwamba Mungu hautaniacha katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu nitatembea na wewe wakati ambapo nitaingia katika ile nyumba, unatoka umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia ya sita, Bwana Yesu asifiwe. Ya sita ni the baptism, kama vile tulisema. The baptism, it is one, the immersion of the water. Baptism ni aina mbili, the immersion of water and the baptism of the Holy Spirit. And the last one is our God and our Father. That is the end of my sermon. Wapendwa, mambo ambayo tumeyanena tuyazingatie, na hakika tutapata kuwa na ushirika thabiti ndani ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. And I want to say this. Asanteni sana kwa ambao wamefika katika ibada ya kwanza. But I want us to say ya kwamba sio vizuri wakati ambapo tunaendelea na ibada ya kwanza watu wengine wanakuwa nje. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, Mungu awalinde katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.